Lakini kubwa zaidi tulikuja kushuhudia miongoni mwa vitu vya kitofauti katika shule hii ni pamoja na uongozi ambao wanafuata taratibu nzima kama za ngazi za kiserikali. Kuna baadhi ya viongozi mbalimbali wamechaguliwa katika shule hii ikiwa na pamoja na rais, makamu wa rais na mawaziri wengine. Lakini pia siwezi kuondoka mahali hapa mpaka niweze kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamejitokeza katika eneo hili. Kama unavyoona hawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao nipo nao katika maeneo haya ya Sakrite Nursery and Primary School ambao tumeweza kuzungumza nao. Tumepiga nao story, tumeshinda nao leo kutwa nzima kama unavyoona. Nani?
Nolini.
Nolini. Nasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Naam, kama ulivyomsikia huyo ni Nolini, ni miongoni mwa mabinti watoto wasikivu kabisa ambao wanasoma katika shule hii ya Sakrite Nursery and Primary School. Lakini bado tupo katika maeneo haya ili pia tuweze kuzungumza pamoja na viongozi ambao wameweza kupata fursa ya kuchaguliwa katika siku ya leo. Nataka niweze kuongea pamoja na rais, makamu wa rais, lakini pia pamoja na waziri mkuu. Pia aweze kuniambia ni namna gani ameweza kujisikia kuona kwamba ameweza kuaminiwa pamoja na wanafunzi wenzao na kuweza kuchaguliwa katika shule hii ya Sakrite Nursery and Primary School. Twende kwa waziri mkuu wa shule hii, huu ni Prime Minister. Kama unavyoelewa katika misingi au itifaki za uongozi, tukizungumzia waziri mkuu ni miongoni mwa mtu ambaye ni msimamizi wa shughuli zote za kiserikali, lakini katika shule hii maanake huyu sasa anaenda kuwa ndio msimamizi wa shughuli zote za shule hii ya Sakrite Nursery and Primary School. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo nimetamani au nimewiwa kuweza kuzungumza naye, nilimuona hapa baada ya kutajwa jina lake kidogo alionyeshwa kama vile sintofahamu, aliweza kulia na kutoa machozi hadi zoezi hili likasimama ndani ya sekunde kadhaa hadi baada ya kunyamaza ndipo zoezi likaendelea.
Kwa sababu sikupata pointi nyingi kwa kuweza kuwa president, ndio maana nikalia kidogo angalau kuonyesha ni hisia.
Kama ulivyomsikia ni kwamba alilia ni kwa sababu vision yake au maono yake yeye alitamani zaidi aweze kuchaguliwa kuwa president, lakini hajaupata president. Kwa hiyo alilia kwa maana kwamba imani yake ilimsukuma moja kwa moja akiamini kwamba anaenda kuwa president. Nataka pia uweze kuniambia licha ya kwamba umekosa kuwa president, lakini pia wanafunzi wenzio wa Sakrite Nursery Primary School wameweza kukuamini hadi kuweza kukupa uwaziri mkuu katika shule hiyo. Je, hilo pia umelipokea kwa namna gani?
Ndiyo, nilipokea kwa nafsi yangu kutoka ndani.
Kuambie neno moja la busara na hekima, ukiwa kama sawa wewe ni rasmi ni waziri mkuu wa shule hii.
Nahakikisha kwamba shule yangu itakuwa nzuri kuliko shule zingine, na nahakikisha wale walionichagua nilio zimefeli, ila nimekuwepo nimewekewa kwenye president wengine.
Cleopatra Masanja huyu bwana alilia kidogo, jambo lilisimama kama ndani ya sekunde kadhaa, kwa sababu alikuwa akilia, lakini kumbe kiu yake au aliwiwa zaidi aweze kuwa ni president wa shule hii. Lakini pia kwa sababu uchaguzi umefanyika na uchaguzi wa haki, kwa hiyo wana shule wenzie au wanafunzi wenzie ndio wameamua kuona kwamba yeye anafaa kuwa waziri mkuu wa shule hii, na sisi tukasema hatuwezi kuondoka mahali hapa mpaka tuweze kuzungumza na rais, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu. Asante sana, tuko maeneo ya Pugu, hapa ni Sakrite Nursery and Primary School.